Vitimbi vya wana wa Israel kwa nabii wa Mwenyezi Mungu Musa alayhi salam. Ndugu Waislamu, wanawachuoni wanatuambia kalimatu Israil maanaha Abdullah, maana yake Israil ni mja wa Mungu, na jina hilo wa kwanza kuitwa ni Nabiyullahi Yaqub alayhi salam. 93 Ali Imran inasema kullu taami kana hillan li bani Israila illa ma harrama Israilu ala nafsihi. Ndugu Waislamu, Bani Israil katika umma zote ulimwenguni ni umma ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewaneemesha neema ambayo hakuwahi kumpa mtu wa aina yote katika ulimwengu. Laqad rafa'ahum Allah, Allah aliwanyanyua mpaka daraja ya mwisho kabisa. Wa ahsana ilaihim, aliwafanyia ihsani nyingi kabisa. Nasarahum, aliwanusuru katika kila balaa. Bal ahlaka aduwahum Fir'auna, alimwangamiza mbele ya macho yao adui wao mkubwa kabisa ambaye ni Firaun. 16 Suratu Al-Jathia, Allah subhanahu wa ta'ala anasema walaqad atayna bani Israila alkitaba walhukma wannubuwa, hakika tuliwateua taifa la Israel tukawapa kitabu, tukawapa hukumu na tukachagua manabii na mitume kutoka kwao. 80% ya manabii wa Mwenyezi Mungu wametokea katika taifa hilo, jinsi Allah alivyowapendelea. Warazaqahum min at-tayyibat, akawaruzuku vyakula vilivyo vizuri kabisa. Wafaddalnahum ala alalamin, warazaqnahum min at-tayyibati wafaddalnahum ala alalamin. Haikuishia hapo, bali anasema nimewatukuza kuliko walimwengu wote hapa ulimwenguni. Lakini Bani Israila abau hadhihi rif'a, lakini wao wakakataa utukufu huu waliopewa na Allah, walizzata walazama, na huu utukufu waliopewa na Allah umeukataa. Bal insalakhu minha fakanu min alghawin, wakavua koti la heshima alilowavalisha Allah subhanahu wa ta'ala, wakawa wenye kuangamia. Al-Baqara, Allah subhanahu wa ta'ala anawaambia ya bani Israil udhkuru ni'mati allati an'amtu alaykum wa awfu bi'ahdi ufi bi'ahdikum wa iyaya farhabun. Enyi wana wa Israil, kumbukeni neema zangu zilizokuwa juu yenu, timizeni ahadi zangu nami nitatimiza ahadi zenu, na niogopeni mimi tu na wala msimwogope yoyote. Waaminu bima anzaltu musaddiqan lima ma'akum, kubalini haya niliyoyashusha kwenu. Wala takunu awwala kafirin bih, msiwe wa kwanza kupinga haya maagizo yangu. Wala tashtaru biayati thamanan qalila, msithubutu kuuza aya zangu kwa thamani iliyo ndogo kabisa kidunia. Wa iyaya fattaqun, nami peke yangu niogopeni. Wala talbisu alhaqa bilbatil, wala msichanganye haki na batil. Wataktumu alhaqa wa antum ta'lamun, hali ya kuwa mkafiche haki hali ya kuwa nyinyi mnaielewa vizuri. Ndugu Waislam, ukija tena katika aya nyingine anasema ya bani Israila udhkuru ni'mati allati an'amtu alaykum wa anni faddaltukum ala alalamin, enyi wana wa Israil, kumbukeni neema yangu iliyo juu yenu, kumbukeni pale nilipowatukuza kuliko walimwengu wote hapa ulimwenguni. Haikuishia hapo, bali aliwatajia namna gani alivyowaangamiza na adui wao mkubwa kabisa Firaun. Firaun alitamba katika ulimwengu. Firauni alifanya madhambi kuliko hata Iblis. Baadhi ya wanawachuoni wa tarikhi wanasema Firauni aliwahi kukutana na Iblisi uso kwa macho. Firauni anamwambia Iblis, wewe ni kiboko, Yani wewe ulimpingia Mungu wazi wazi ukiwa mbingu ya saba, alipokuambia msujudie Adam ukakataa. Yani hakuna kafiri kama wewe. Lakini inasemekana Ibilisi akamwambia Firaun, pamoja na haya uliyoyaona, sijawahi kuthubutu kumvua Mwenyezi Mungu cheo chake cha uungu. Fahashara fanada faqala ana rabbukumul a'la. Firaun aliwakusanya watu katika uwanja mmoja na akatangaza wazi kwa kusema mimi ndiyo Mungu mkuu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwatukuza wana wa Israeli na kumwangamiza adui wao Firaun. Tazama namna gani alivyoangamizwa Firaun. Wa idh najaynakum min ali fir'auna yasumunakum su'al adhab, kumbukeni tulipowaokoeni na balaa za Firauni alipokuwa yudhabbihuna abnaakum, kila anapozaliwa mtoto wa kiume Firauni alikuwa anamchinja. Wayastahyuna nisaakum, na kazi yake anaacha watoto wa kike tu. Wa fi dhalikum bala'un min rabbikum adhim. Wa idh faraqna bikum albahra, usiku wa manane amri ya Mungu imekuja kwa Musa, akaambiwa Firaun amejiandaa na jeshi lake kuja kuangamiza, kimbia wewe na watu wangu. Faauhaina ila Musa an asri biibadi innakum muttabaun. Alihama usiku wa manane, kachukua 70,000 katika wana wa Israeli amekimbia nao. Alipofika ukingoni mwa bahari, Musa alayhi salam akawa hana pa kuenda. Firauni mara akawa anawafuata na jeshi lake, hawawezi kwenda kulia wala kushoto, njia zimejifunga. Mbele Firauni anakuja na nyuma kuna bahari, wapi wataelekea? Ndipo falamma taraa aljam'ani qala ashabu Musa inna lamudrakun qala kalla inna ma'iya rabbi sayahdin. Wana wa Israeli walikuwa na imani dhaifu. Baada ya kumwona Firauni anakuja, wakaanza kupatwa na tumbo la kuhara, wakasema sasa tumeangamia, hakuna pa kukimbilia. Lakini Musa akasema hapana, mimi niko na Mola wangu, leo yeye ndiye atakayenisaidia. Amri ya Mungu ikaja ghafla kwa Musa, faauhaina ila Musa an idrib bi'asaka albahra fanfalaqa fakana kullu firqin katawdi alazim. Aliambiwa Musa, chukua fimbo yako ichape bahari. Bahari, ndugu Waislam, ikagawanyika katika njia nyingi kabisa. Baadhi ya wanawazuoni wa tarikhi wanasema iligawanyika njia 12 kwa sababu wao walikuwa makabila 12. Kila kabila inapita njia yake. Hakuna muujiza kama huu uliwahi kutokea ulimwenguni. Bahari ikachanwa kwa ajili yao, wakapita baharini. Adui wao Firauni akajiponza naye akagusa bahari, ndipo Allah subhanahu wa ta'ala akamwangamiza Firauni pamoja na watu wake. Ndugu Waislamu, baada ya Mwenyezi Mungu kukuokoa na balaa kama hilo, kukupitisha njia ambayo hakuna mwanadamu aliwahi kuipita, lazima umshukuru, lazima urudi kwake. Wana wa Israeli walifanya hivyo? Hapana, bali walizidi kumkufuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sikiliza Qur'ani tukufu inavyotuambia 138 hadi 140 Al-A'raf. Wajawazna bi bani Israila al-bahra, na tukawavusha salama salmini wana wa Israeli bahari. Faatau ala qaumin yakufuna ala asnamin lahum qalu ya Musa ij'al lana ilahan kama lahum aliha qala innakum qaumun tajhalun. Baada ya kuvuka wakawakuta watu wamemkusanyikia sanamu na wanamsujudia na kumwabudia. Walimwambia Musa, na sisi tutengenezee Mungu tumwabudu kama hawa walivyojitengenezea Mungu wao. Ina maana Mungu aliyomwangamiza adui wao Firauni yuko wapi? Ina maana Mungu aliyowavusha salama salimini yuko wapi? Musa akasema, imma kweli nyinyi mnasumbuliwa na ujinga wa hali ya juu. Kisha Musa kwa kusikitika kabisa akawaambia, aghaira Allahi abqikum ilaha Wa huwa faddalakum ala alalamin. Mnataka niwatengenezee Mungu kinyume na Mwenyezi Mungu, hali ya kuwa Mwenyezi Mungu amekutukuzuni nyinyi kuliko hata walimwengu. Wa idh anjakum min ali fir'auna yasumunakum su'a al'adhab yuqattiluna abna'akum wa yastahyuna nisa'akum wa fi dhalikum bala'un min rabbikum adhim. Firauni huyu alikuwa anaua watoto wenu wa kiume na kuwaacha watoto wa kike, kakupeni kila aina ya adhabu. Mungu amekusaidieni na amemwangamiza, leo tena hamumkubali. Allah subhanahu wa ta'ala akawasamehe kwa hili. Ndugu Waislamu, cha ajabu, falamma abaru albahra shakau ila Musa, baada ya kupita salama kuvuka bahari, wakamshtakia Nabiyullahi Musa min shiddati shamsi wa harriha, wakamwambia Musa, jua ni kali sana, na kama unavyojua ukikaa maeneo ya baharini lazima utahisi jua ni kali. Sasa bahari imeachanishwa kulia na kushoto, njia unapita wewe, lazima utakapomaliza zoezi hilo lazima upigwe na jua, lazima utasikia joto ya hali ya juu. Wakamshtakia Musa, joto kali sana na jua ni kali, tuombee kwa Mungu wako, si kwa Mungu wetu, tuombee kwa Mungu wako, tunataka tupunguzie sisi ukali wa jua. Musa alayhi salam akaelekea kwa Mola wake. Allahu Akbar! Waliletewa mwamvuli wa kimataifa, ulimwengu mzima mwamvuli kama huo haukuwahi kutokea. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kiumbe bora kuliko viumbe wote, kiongozi wa manabii, mwisho wa manabii, kivuli alichopewa ilikuwa ni mawingu, hakupewa kivuli walichopewa wana wa Israeli. Mnaelewa ndugu Waislam, kivuli gani walipewa? Qur'ani inasema 171 Al-A'raf, wa idh nataqna al-jabala fawqahum ka'annahu dhullatun wa dhannu annahu waqi'un bihim. Mungu anataka kuonyesha uwezo wao, wanataka kivuli, akaamrisha majabali yang'oke pale yalipo, yaje juu ya wana wa Israeli milele iwafunike na jua. Muujiza si muujiza? Walipoona jabali linatembea juu yao wakaogopa, wakasema sasa hatuna amani. Wakaambiwa yule aliyoijalia kuwa katika ardhi ndio katoa amri iwe hewani, msiwe na wasiwasi, sahauni kabisa hii jua. Wana wa Israeli hawakuwa wenye kushukuru hilo, bal talabu talaban akhar min Musa alayhi salam, wakaomba tena ombi lingine kwa Nabiyullahi Musa alayhi salam, wakasema ya Musa, innana nahissu biljuu, tunaishi njaa bwana, msosi, tunataka chakula bwana. Famin aina yati Musa bitaam, Musa atatoa wapi chakula? Walam yakun hunaka mataim wala fanadiq, kulikuwa hakuna mahoteli, kulikuwa hakuna sehemu ya vinywaji. Nyuma ya bahari ni sehemu ya ajabu kabisa. Musa wapi atatoa chakula? Na wao wanalalamika njaa. Musa alayhi salam qaddama Musa talaban ila samai sabi'a, kapeleka maombi yake mbingu ya saba, haraka kabisa, waja wako wanakufa kwa njaa. Allahu akbar! Yakashushwa vyakula vya kimataifa, hakuna kiumbe aliwahi kula katika viumbe wa Mwenyezi Mungu vyakula hivyo. Abu Bakar Siddiq hajawahi kula, Umar ibn Khattab hajawahi kula, masahaba wa Mtume Muhammad hawajawahi kula chakula kama hicho. Allah subhanahu wa ta'ala akawaletea chakula cha muda mrefu. Asubuhi kinakuja cha moto, muda ule ule wa kengere. Saa 7 mchana chakula kinakuja, ikifika usiku chakula kinakuja. Hakuna kazi ya kuosha vyombo, vinakuja, ukishamaliza vinaondoka vyenyewe. Vyakula vinatoka peponi vya kimataifa. 57 Al-Baqara inasema wadhallalna alaykumul ghamama wa anzalna alaykumul manna wassalwa kulu min tayyibati ma razaqnakum. Kumbukeni mlipohitaji kivuli tukakuleteni kivuli na tukawashushia vyakula bora kutoka wapi? Mbingu ya saba katika pepo, almanna wassalwa. Ulama wanaikhtilafiana juu ya manna na salwa, kila mmoja anaelezea chakula hicho ni cha aina gani.
Lakini kauli ambayo inakaribiana na ukweli kabisa na yenye nguvu, manna na salwa ilikuwa ni asali nyeupe na mkate wa kimataifa. Hakutengenezwa katika bekari yoyote ulimwenguni, bali imetengenezwa katika bekari inayopatikana mbingu ya saba kwa Allah mwenyewe bingwa. Ndugu Waislamu, wana wa Israeli hawakushukuru hilo, yani kula kulala. Falamma shabi'u atashu, baada ya kushiba sasa wakasikia kiu, wakasema ya Musa, almau almau, chakula gani hakina vinywaji bwana? Musa, tunataka maji sasa, tena ya baridi kabisa. Musa alayhi salam ananyanyua mikono yake mbinguni, ya Rabbi, tunataka maji. Hawa sasa washashiba, wanatakiwa washushie maji hawa. Qur'ani inazungumzia inasema, wa idhistasqa Musa liqaumihi, akaomba maji Musa kwa ajili ya watu wake. Angalia Mwenyezi Mungu alivyokuwa anabadilisha nguvu zake ili waamini kwamba Mungu ni bingwa. Maji hakutoa mbinguni, alimwambia Musa, chukua fimbo yako ipige bahari, ipige jabali. Faqulna idrib bi'asaka alhajar fanfajarat minhu 12 aina. Alipopiga jabali, jabali ikatoa maji yasiyokuwa na matatizo ya aina yoyote, maji original kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, chemchemu 12 ili kila kabila ipate kunywa katika chemchemu yake. Yani wao kwa wao walikuwa pia hawapatani. Bahari walichaniwa njia 12, kabila fulani pita huku, Zaramu pita huku, Dengereko pita huku. Kwenye maji vile vile chemu chemu 12. Qad alima kullu unasin mashrabahum, kila kabila inajua bomba lao liko wapi. Kulu, wakaambiwa kuleni, washrabu, kunyweni, min rizqi llahi, kutokana na riziki ya Mwenyezi Mungu. Wala ta'thaw fil ardi mufsidin, msilete ufisadi katika ardhi. Hal shakaru llaha, walimshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema hizo? La. Falamma akalu washaribu washabiu zadu tughyanan wa kufra, walipokula wakashiba maji na chakula, shibe ikaongezeka, wakazidisha kumkufuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wakasema, Musa njoo bwana, Mungu wako hana sera, chakula hicho hicho manna na salwa kila siku, sisi tumechoka kula chakula cha aina moja. Vyakula vya peponi ndugu yangu, kuna watu wanakula chipsi kila siku na hawachoki. Sasa nyinyi chakula cha peponi, almanna wasalwa. Qalu ya Musa lan nasbira ala taamin wahid, hatuko tayari kula chakula kimoja kila siku. Fad'u lana rabbaka, tuombee kwa Mola wako. Ndugu Muislam, hebu angalia Mola wako, sio Mola wetu. Sisi bana watu wa kazi, hatutaki vyakula vinavyokuja special kila siku. Sisi ni wakulima wazuri bwana, tunataka aiambie ardhi yaoteshe, tule wenyewe tunavyotaka. Tuna hamu na mboga mboga, tuna hamu na matango, tuna hamu na makaroti, tuna hamu na vitunguu. Fad'u lana rabbaka yukhrij lana mimma tunbitu al-ardu min baqliha wa qithaiha wa fumiha wa adasiha wa basaliha. Musa akawaambia, atastabdiluna alladhi huwa adna billadhi huwa khair, ima kweli nyinyi hamjui kuchagua, mnakataa chakula bora cha peponi na kutaka vyakula ambavyo havina maana yoyote. Ihbitu misran, basi kama mnataka hivyo shukeni, nendeni Misri. Fa inna lakum ma sa'altum, mtapata haya yote mlioyataka. Wakatimiziwa hayo ndugu Waislamu. Baada ya kulima wakawa wanakula wanachotaka. Wakamwambia Musa, sisi tumekufata wewe, tumekuja kuporini na hakuna shopping wala maduka, nguo zile zile zimeshachakaa, tunataka nguo. Musa alayhi salam, kumbuka ya kwamba Musa anashika nafasi ya tatu kwa utukufu katika manabii. Muhammad ibn Abdullah ni wa kwanza, Ibrahimu al-Khalil ni wa pili, na Musa anashika nafasi ya tatu. Na hakuna nabii Ndani ya Qur'ani tukufu aliyetajwa kwa wingi kabisa kuliko mitume wote kama Nabiyullahi Musa alayhi salam. Ndugu Waislamu, wakataka nguo. Sasa hakuna fundi cherehani ya kupima kwamba huyu saizi yake hii na saizi yake hii. Ala ya'lamu man khalaqa wa huwa al-latiful khabir. Hivi yule aliyewaumba hajui saizi zao? Akaambiwa Musa, tulia, alfajiri ya kesho kila mmoja atapata nguo. Walipofika asubuhi, mlangoni kwao kila familia, nyumba hii na familia 10 zimekuja nguo 10, kila mmoja anayejaribu ndio ya kwake. Kipi kilichotokea ndugu Muislamu? Baada ya haya yote, Mwenyezi Mungu akamhitaji Musa siku 40 ili ampe agizo, ili ampe Taurati, mafundisho mazuri, ili awaongoze vizuri wale kwa kutumia kitabu cha Mwenyezi Mungu Taurati. Kitendo cha Musa kuchomoka siku 40, wamekwenda kumtengeneza ndama akamfanya Mungu wao. Aliyekuleteni msosi kutoka mbingu ya saba yuko wapi? Maji kawavusha baharini, mkataka nguo, kila kitu, ndama tena na kuwa Mungu wenu. 51 Suratul Baqara, wa idh wa'adna Musa 40 laylatan thumma ittakhadhtumul ijla min ba'dihi wa antum zalimun. Kila kitendo cha kumwahidi Musa siku 40 kuja kwangu, nyinyi mkageuka na kujitengenezea ndama kuwa Mungu wenu. Ndugu Waislamu, Musa aliporudi alichukia karibia mpige ndugu yake Harun. Kwa nini umewaacha wanaabudu ndama? Harun anasema mimi ni nabii msaidizi, nilikuwa na kusubiria wewe. Hawa watu wamekataa kabisa kunisikiliza, nikaona nisiwaingilie katika mambo yao mpaka wewe urudi na amri kamili za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pamoja na kumkataa Mungu, kujitengenezea ndama kwa kuwa Mungu wao, lakini Mwenyezi Mungu akawasamehe. Bado wanapewa chansi, njoeni, mimi ninawahitaji nyinyi waja wangu. Sasa ikaja kuwa too much. Alipokuwa anawaelekeza mambo ya Mungu, nimekuja na amri 10, hataki hiki Mungu anakuamrisheni hiki. Wakamwambia, sikiliza Musa, lan nu'mina laka hatta nara Allaha jahratan, sisi kamwe hata ufanye nini hatutokuamini wewe na Mungu wako mpaka umlete hapa live, uso kwa macho tumuone. Tuabudu kitu ambacho hatukioni? Allahu akbar, mwingi wa huruma Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, asiyeshindwa kitu. Wallahi huruma kaweka pembeni. Mnajua alifanya nini ndugu Waislamu? Mnajua pale kwa pale sekunde hazikuisha baada ya kutamka maneno mazito, mlete Mungu wako mzima mzima tumuone live hapa. Hatuwezi kuabudu kitu ambacho hatukioni. Adhabu ya Allah haikuchukua hata sekunde, ilikuja papo kwa papo kwa wana wa Israel. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Ndugu Waislamu, enyi wapenzi wa Mtume Muhammad, ninawahusia tena pamoja na kuihusia nafsi yangu, tumwogope Allah Subhanahu wa Ta'ala, tumche Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ninamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa utukufu wake katika siku tukufu kama ya leo, ndani ya nyumba yake tukufu, sote atujalie kuwa wacha Mungu wenye ikhlasi katika amali zao. Allahu Akbar. Mmiliki wa dunia amekasirika, hataki tena kusikiliza cha Musa wala cha nani. Mnajua ndugu Waislamu alifanya nini? Alitumwa Israeli kwa dakika ile, sekunda ile, sekundi ile, kachukua roho za wana wa Israeli wote, kufa wote kama ng'ombe, papo kwa papo. Kabaki Musa amesimama. Musa alayhi salam akaanza kulia, anasema ya Rabbi, kama ulikuwa na mpango huo, lau shi'ta ahlaktahum min qablu wa iyaya, kama ulikuwa na mpango wa kuwamaliza wote dakika moja, basi na mimi ungenichanganya nikafa pamoja na wao. Unajua walimwengu watasema nini? Musa kawachukua na kuwavusha bahari na kenda kuwaua. Ya Rabbi, umeshanitia lawama. Ya Rabbi, hii ushaifanya kuwa ni mtihani wako.
Allahu Akbar. Musa anabembeleza wana wa Israeli wafufuliwe. 70,000 wamekufa wakati mmoja. Usilete jauri wakati roho hauna mfukoni wewe. Sema innal quluba fi asafi fi usbu'in min asabi'i rrahmani yuqallibuha kaifa yasha. Nyoyo za watu wote Mungu ameweka kwenye kidole kimoja tu, anavigeuza anapotaka yeye. Allahu Akbar. Ndugu Waislamu, wamekufa wote. Musa alayhi salam anabembeleza. Kipi kilichotokea? Huwezi amini kabisa. Nasema huwezi amini. Thumma ba'athnakum min ba'di mautikum la'allakum tashkurun. Wakarudishiwa roho bwana, wakafufuliwa bwana, wakapewa tena uhai bwana, wakaambiwa sasa nakurudisheni tena roho ili mpate kunishukuru, acheni jauri. Wana wa Israeli baada ya kuonja kifo, kitu kibaya, kitu kizito kuliko vizito. Hal baada hadha kullihi khafu Allah, walimwogopa Mwenyezi Mungu na kumkumbatia na kurudi kwake. Hal istaslamu ila Allah, walijisalimisha kwa Mungu basi kwamba wewe ni kiboko? Hapana, ndugu Waislamu, picha inaendelea. Katika wao kulikuwa na mtu mmoja alikuwa tajiri, Allah alimpa mali nyingi sana. Bahati mbaya hana mtoto, hana ndugu, hana mke, ana watoto wa baba zake wakubwa, watoto wa amna, watoto wa khal, mtoto wa mjomba na shangazi, lakini wale wa familia, baba yake na mama yake wote wamekufa. Alafu ana pesa. Mtoto wa baba mkubwa kaja akamtilia sumu yule ndugu yake afe ili arithi mali, kwa sababu anajua kwa vyovyote mali zitakuwa kwake. Akafa. Bani Israili wakafunga safari kwa Musa alayhi salam. 67 hadi 75 Qur'ani, Suratul Baqara. Wakamwambia Musa, kuna mtu kauawa katika sisi pasina kujulikana muuaji ni nani. Tunataka Musa hili jambo tukukabidhi wewe, umwambie Mola wako tujue ni nani aliyomuua huyu. Tunataka tujue muuaji ni nani. Ni siri, hawezi kujua mtu zaidi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huwezi amini ndugu Muislamu, Musa akapeleka ombi lake kwa Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Allah akakubali ombi hilo. Akasema sawa, yule asizikwe, achwe hivyo hivyo, asitolewe nguo, asikoshwe, afanywe hivyo hivyo. Mimi natoa kitu sasa hivi atafufuka huyu. Bingwa wa mabingwa, aliyenyanyua mbingu saba pasi na nguzo, Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akasema Musa, nenda kwa wana wa Israeli waambie wamchinje ng'ombe. Wakishamchinja ng'ombe, ng'ombe huwa ana kawaida anapochinjwa pale pale kuna nyama ambazo pamoja na tayari ameshachunwa, nyama ishakatwa, kuna nyama ambayo inacheza. Nadhani wauza bucha wanajua inacheza peke yake tu, nadhani bado kuna uhai mule ndani. Ichukuliwe kile kipande, apigiwe yule aliyekufa, apigwe tu basi hivi, ataamka na atasema nani aliyemua. Mungu kasema hivyo. Wa idh qala Musa liqaumihi inna Allaha ya'murukum an tadhbahu baqara, Mungu anakuamrisheni mchinjeni ng'ombe na mpigeni nyama yake huyo maiti, atafufuka na atasema. Wakamwambia Musa, atattakhidhuna huzwa, ina maana wewe sisi unatufanyia maskhara, unatufanya sisi wapuuzi. Kufufuka kwa maiti inahusiana nini na ng'ombe? Musa akasema a'udhu billahi an akuna minal jahilin, najikinga kwa Mwenyezi Mungu nisije nikawa mjinga kama nyinyi. Wakakubali kutekeleza hiyo amri. Ndugu Waislamu, Mungu anasema ng'ombe, wao wanataka kuhoji ng'ombe wa aina gani? Qalu du'u lana rabbaka yubayyin lana ma hi. Musa, hebu muulize Mungu wako huyo ng'ombe wa aina gani, wa rangi gani? Mungu hajakwambia ni ng'ombe wa rangi yoyote, kasema ng'ombe tu. Rahisisha mambo, kamchinje ng'ombe. Allah alipoona hawa jamaa wabishi wanafanya mambo kwa taiti wenyewe, akaamua na yeye kukaza kidogo, akasema innahu yaqul innaha baqaratun la faridun wala bikrun awanun baina dhalika faf'alu ma tu'marun. Ng'ombe mwenyewe Asiwe msichana na asiwe mzee, kati kwa kati, na msihoje tena, fanyeni mlivyoamrishwa haraka. Ni kiasi cha kwenda kumtafuta muuza ng'ombe awe Mmasai katika zizi lake, e bwana, tafutie mmoja ambaye si msichana wala sio mzee, kwisha. Hawakutosheka na hilo, ndugu Muislam. Qalu du'u lana rabbaka yubayyin lana ma launuha. E bwana Musa, pamoja na umesema kwamba asiwe msichana na asiwe mzee, hebu muulize Mungu wako rangi yake naye rangi gani? Qala, Musa kajibu akasema, innahu yaqulu, Mungu wangu anakwambieni, innaha baqaratun safrau faqi'un launuha tasurru an-nadhirin, awe ng'ombe ambaye ana rangi ya njano, manjano ya kuvutia, kila atakayeona rangi yake lazima mtazame mara mbili mbili. Kazi kweli kweli, mtafute nani ng'ombe mwenye rangi ya njano. Vijana wa Dar es Salaam, jiji la gharama, haliishi kuhamahama, wanasema rangi ya yeboyebo. Mtafute ng'ombe mwenye rangi ya yeboyebo. Wakaanza kuhangaika, maiti iko ndani, anatafutwa rangi kama huyo. Baada ya kumpata akasema, kabla ya kumpata, qalu du'u lana rabbaka yubayyin lana ma hiya, mwambie Mungu wako bwana atuelekeze vizuri, sisi bado tumeshindwa kuelewa. Innal baqara tashabaha alaina, huyu ng'ombe bwana ametuchanganya kweli, wa njano tupu, anawe anavutia, njano ya kuiva. Wa inna insha Allahu la muhtadun, safari hii insha Allah tutapatia. Mtume Muhammad akasema, wasingesema kwamba safari hii insha Allah tutampata, basi Mungu angeendelea kuwakazia hiyo kamba. Musa anasema tena, innahu yaqulu, Mungu wangu anakwambieni, innaha baqaratun la dhalulun tuthiru al-ardha wala tasqi al-hartha musallamatun la shiyata fiha qalu al-ana ji'ta bilhaq fadhabahuha wama kadu yaf'alun. Awe ng'ombe ambaye hajawahi kulima. Tazama ndugu Waislamu, Mungu naye anavyokaza, kwa sababu na wewe unakaza na Mungu lazima akaze. Asiwe ng'ombe ambaye amewahi kulima au aliwahi hata kubeba maji ya kwenda kumiminia katika shamba. Ng'ombe ambaye hana matatizo, ana uzuri wa aina yote, amekamilika kwa sekta zote. Baada ya hapo akasema alana jita bilhaq, sasa hivi Musa ndo umeongea maneno sahihi. Ina maana maneno yote ya Musa yalikuwa ni upuuzi kwao. Fadhabahuha, wakamchinja yule ng'ombe. Allah anasema wa idh qataltum nafsan fadara'tum fiha, pindi mmoja wenu alipoua nafsi katika nyinyi mkachanganyikiwa, mnataka kumjua muuaji ni nani. Faqulna dribuhu biba'dhiha kadhalika yuhyi Allahu almauta wa yurikum ayatihi la'allakum tahtadun. Ndugu Waislamu, walipochukua kipande cha nyama kinachocheza, akapigiwa yule ng'ombe, yule maiti, maiti akaamka. Fikiria, maiti ameamka, ndugu yako unamjua, amekufa zaidi ya masaa au hata masiku, anasema qatalani fulan ibn fulan ibn ammi, aliyeniua mimi bwana ni fulani bin fulani bin fulani, mtoto wa baba yangu mdogo, ili arithi mali zangu. Cha ajabu, alipofufuka wao hawakumuuliza nani kakuua. Maiti anarudishwa roho, yeye ndo anasema. Saa ngapi alisikia hayo? Lakini Allah subhanahu wa ta'ala akasema fanyeni hayo. Ndugu Waislamu, baada ya haya yote unatakiwa lazima urudi kwa Mwenyezi Mungu, lazima ukubaliane na matokeo. Lakini Bani Israili hawakukubali hilo. Anasema Qur'ani inasema katika Suratul Baqara, thumma qasat qulubukum min ba'di dhalika, nyoyo zenu zikawa ngumu kuliko hata siku zote. Fahiya kalhijarati au ashaddu qaswa, nyoyo zikawa ngumu kama mawe kuliko hata mawe. Wa inna min alhijarati lama yatafajjaru minhu alanhar wa inna minha lama yashaqqaqu fayakhruju minhu alma wa inna minha lama yahbitu min khashyati llah wama Allahu bighafilin amma ta'malun. Mawe yenyewe yapo mawe ambayo ni laini, yanapasuka kutokana na uzito wa maji, Yapo mawe ambayo yanapasuka kutokana na kumwogopa Mwenyezi Mungu. Nyinyi mmekuwa wazito na wagumu kuliko hata mawe. Kisha akatuambia sisi umma wa mwisho, umma wa Muhammad ibn Abdullah salawatu rabbi wa taslimatuhu alayhi. Sikiliza Qur'an inasemaje? Afatatma'una an yu'minu lakum, baada ya haya yote mimi Mungu wao kuwafanyia nyinyi Waislamu na matumaini mazuri juu ya Waisraeli kwamba watakuaminini, watakuwa vipenzi vyenu. Waqad kana fariqun minhum yasma'una kalam Allah thumma yuharrifunahu min ba'di ma aqaluhu wa hum ya'lamun. Ndugu Waislamu, bil ikhtisari shadid, kwa ikhtisari ya hali ya juu kabisa, haya ndiyo matukio na vitimbi na vituko vya wana wa Israel. Wameitwa Israel kwa sababu nisbatan ila Yaqub, na kalimatu Israel maana yake mja wa Mwenyezi Mungu. Walikuwa wanafahamika kuwa qatalu anbiya Allah, waliwaua manabii wa Mwenyezi Mungu, walimnyonga Yahya nabii wa Mungu kama kuku, wakamchinja Zakaria alayhi salam, wakamtafuta Isa. Lau Mungu asingemnyanyua kumpeleka mbingu ya pili wangemtia mkononi. La ya'tarifuna binubuwati Sulaiman, Nabii Sulaiman hawamkubali kama ni nabii, wanasema alikuwa ni mchawi. Yaquluna inna Isa ibnu zina, wanasema Isa ni mtoto wa zina. Walidhalika la'anahum Allah wa ghadiba alayhim wa ja'ala minhum alqiradata wal khanazir. Pamoja na Mungu kuwafanyia haya yote aliyofanyia, mwishoni kabisa akawashushia hasira zake na laana zake na akawageuza kuwa ngedere na nguruwe. Ndugu Waislamu, hao walikuwepo katika jiji la Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Almadinatul Munawwara. Saharu alhabiba Muhammad, naam, saharuh, walimroga Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Labid ibn al-A'sam alichukua nywele za Mtume Muhammad zilizobaki katika chanua au katika kitana, akaenda kuzifanyia uchawi, na uchawi ukawa wenye kumdhuru Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mpaka aliposhuka Jibril na Mikail, mmoja akakaa kichwani kwake, mwingine miguuni kwake. Mtume anaumwa, network zinapotea na kurudi. Jibril anamuuliza Mikail, ana nini Muhammad, mbona kipindi hichi kaumwa sana? Malaika mwingine anasema amerogwa. Nani kamroga? Labid ibn al-A'sam, Myahudi, katika jiji la Mtume Muhammad Madina. Mtume akashushiwa qul a'udhu birabbil falaq, qul a'udhu birabbin nas, na wakamsomea dua hii, Allahumma ya rabban nas idhhab albas washfi anta shaf la shifaa illa shifauk shifaan la yuqadiru saqama. Mtume Muhammad akaamka pale kwa pale na akapona, na akaambiwa nywele zako umezitengenezea vifundo 11 ya uchawi na kwenda kuichimbia katika kisima fulani ambacho kimekauka. Mtume akamtuma Ali ibn Abi Talib na mwingine kwenda kufufua hiyo. Hawakuishia hapo ndugu Waislamu, bali mwanamke mmoja katika vita vya Khaibar, kama alivyoelezea Al-Allama aliyetunga kitabu cha Ar-Rahiq Al-Makhtum ukurasa 362, mpaka mwanamke wa Kiyahudi hana maana alimuita Mtume Muhammad mwaliko rasmi, kamchinjia mbuzi, akatafuta Mtume anapenda kipande gani katika mwili wa mbuzi, akamchanganyia na sumu. Allahu Akbar! Mtume Muhammad akaletewa chakula. Masha Allah, alikuwa anapenda kula dhiraa ya mbuzi. Mtume akachukua mbuzi na masahaba wake akaribisha. Alipokula kipande kimoja, cha pili, wallahi huwezi kuamini, nyama ikaongea, ya Rasulullah, la taakulni fa innani masmum, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, usiendelee kunitafuna mimi nyama ya mbuzi, tayari wameshaniweka sumu ndani yangu. Allahu Akbar! Masahaba waliokula vile vipande wamekufa hapo kwa hapo. Muhammad ibn Abdullah akawa hai. Umauti ulipomkaribia, wakati anakufa akiwa juu ya kifua cha Aisha, anasema wallahi nasikia uchungu wa sumu aliyonilisha mwanamke fulani wa Kiyahudi katika vita vya Khaibar. Hawaaminiki hata kidogo. Ndugu Waislamu, Namaliza nakwambieni, lau tarakatil kilabu nubahaha wathaalibu makraha walhamiru nahiqaha ma taraka alyahudu a'daahum lillahi wa lirasulihi Muhammad. Mbwa kama ataacha kupiga kelele, punda kama ataacha kupiga kelele, sungura kama ataacha ujanja wake, bweha kama ataacha vitimbi vyake, Mayahudi hawatoacha vitimbi vyao dhidi ya Mtume Muhammad na wafuasi wake. Allahumma, bila rehma zake tusingefikia hapa tuliko. Usishangae watoto wadogo kuuawa, usishangae akina mama kuuawa pasina kuwa na matatizo wala makosa wala hatia. Watu waliua manabii wa Mungu, hivi vingine ni kawaida kabisa kwao. Ndugu Waislamu, kabla ya kumaliza khutba, nimepata message kutoka kwa Muislamu muumini katika msikiti wetu. Anasema kila mmoja wenu amkumbuke kwa dua ndugu yake amepelekwa nje ya nchi, anaumwa, hali yake sio nzuri, na amekwenda kimatibabu huko nje ya nchi. Sote tumwombe Mwenyezi Mungu ampe wepesi wa hali ya juu mgonjwa yule wa Kiislamu, na kila mgonjwa wa Kiislamu ambaye hivi sasa yupo katika kitanda chake cha kuugua, Allah awaondolee matatizo yote, awape afya ya hali ya juu, awafanyie uwepesi wa hali ya juu. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma waj'al tafarruqahu min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da'ana a'da'a ad-din wansur juyush al-muslimin fi mashariq al-ardi wa magharibiha ya rabbal alamin. Allahumma qad kathura al-a'da'u fanajjina. اللهم قد كثر الحساد فاحفظنا. اللهم احفظنا من بين أيدينا ومن خلفنا وعن أيماننا وعن شمائلنا ومن فوقنا، ونعوذ بعظمتك أن نغتال من تحتنا. اللهم ارفعنا ولا تضعنا، اللهم أكرمنا ولا تهنا، اللهم أعطنا ولا تحرمنا، اللهم زدنا ولا تنقصنا، اللهم آثرنا ولا تؤثر علينا، وارفع مقتك وغضبك عنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا ولا بذنوب غيرنا من لا يخافك ولا يخشاك ولا يتقيك ولا يرحمنا. اللهم من أراد بنا سوءا فأشغله في نفسه، ورد كيده في نحره، واجعل تدبيره تدميرا له يا أرحم الراحمين. اللهم عليك بأعداء الإسلام، اللهم عليك بأعداء المسلمين. اللهم يسر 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 لنا كل عسير، فإن تيسير كل عسير عليك يسير. اللهم إننا ظلمنا أنفسنا ظلما كثيرا ولا يغفر الذنوب إلا أنت، فإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم اشف مرضانا، اللهم اشف مرضانا، اللهم وارحم موتانا، اللهم وارحم موتانا. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم صل وسلم وزد وبارك على حبيبك محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وأقم الصلاة.
Kishki TV, nuru ya dini yako.